Sema mchezo mzuri sana kwa sababu kwanza niseme labda namshukuru Mungu sababu Mungu ndo kila kitu. Alafu kitu kingine nasema kwamba mchezo ulikuwa mzuri kwangu na kwa wapinzani. Wao walikuwa wakipata nafasi wanakosa na sisi tukipata nafasi tunazikosa. Lakini ndivyo matokeo yalivyo. Matokeo yako aina tatu. Kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Leo tumedraw, na maana tunajipanga kwa mchezo unaofuata. Kwa mchezo wa leo tumeshasahau. Kwa kweli mimi nashukuru kwanza kwa pointi moja ni kubwa sana kwangu kuliko kupoteza. Naweza nikapata pointi moja inaweza kanifikisha mbali. Kwa hiyo mimi nawashukuru bado vijana wangu kwa kunipatia pointi moja. Pia ni yenyewe ipo katika program zangu. Kwa hiyo kulose na kupata pointi moja ni vitu viwili tofauti. Ni bora ukapata pointi moja kuliko kulose mchezo. Kwa hiyo bado nawashukuru vijana wangu kwa kazi walioifanya, na labda kusema labda umakini ni kitu umakini ambacho kinachotakiwa kufanywa kwa wao vijana wajiamini na waweze kufanya vitu vizuri zaidi. Unajua pressure lazima iwepo kwa kila timu, sio kwangu tu. Kila timu lazima pressure iwepo. Na hasa unapotoka kwenye kundi lako umeongoza, kila mmoja lazima aje ameweka ushupavu. Kwa maana kwamba la ile timu hatari kwa sababu inaongoza, imeongoza haijafungwa mechi hata moja. Kwa hiyo kila timu lazima iwe nzuri na itajiandaa. Na timu vilabu vyote vimejiandaa. Kwa hiyo anayejiandaa vizuri zaidi huwa anashinda. Pia bahati inaweza kuwa kwako au sio kwako.